30, 32, 31 hatusomagi. In most of the lessons ambao tumesoma za fungu la 10, nimefikiria hii lesson, mwenye kuiandika kuna vile ameicraft, ama ni lesson ambayo pengine ilisomwa zamani tukasahau vile imeandikwa, because vile anasema kukopa siku na kukopa fungu, I don't remember ikifuatanisha, lakini naikumbuka kwa njia nyingine. Ile itwacoka ni ngatho nigetha andu mone seriousness ya gicunjĩ. Wakati tunaoishi sasa hivi watu wamejifunza mambo, hata wengine wanasema hakuna kutoa fungu. Kwa sababu gani? Fungu ilikuwa inapatiwa Walawi, na kwa sababu Walawi walitoka kukaja ukuhani mwingine, na kukawa ya kwamba kwa sababu Yahshua Masihi ndiye kuhani mkuu na sisi ni makuhani, watu wakatoshanishwa. In fact hata kuna swali, kuna haja ya wazee kama sisi wote ni makuhani? Hiyo swali imekuwa ikifloat kwa watu, kwa sababu watu shetani anaitumia kitu, akisikia kimekuja hivi anarembeshaga. Kukiondolewa hii wanaondoa yote. Kukiwekwa kidogo wanaongeza, wanaharibika. So shetani huwa anaingia katikati ya either kutoa kabisa ama kuongeza sana. Kama wakati ilisemekana watu watahiri, si alikuwa shetani alikuja ili aongeze mpaka watu washike sheria ya Musa, ikaongezeka mingi. Kaenda ikaambiwa hapana, si hii wanastahili kufanya hii na hii na nini, mambo haya hayawezi kuondolewa. Yamo niliogopa kiuga basi mataifa wanastahili kufanya mambo manne peke yake, hao mengine hastahili.